Mtazamaji, ukiyatafakari hayo, turejelee taarifa yetu kuu ya siku ambapo katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT Wilson Sossion amejiuzulu. Akitoa tangazo hilo, Sossion alisema hatua yake imechangiwa na uhasama mkubwa baina yake na tume ya TSC ambao umechangia serikali kuzuia chama kupokea fedha zake. Hata hivyo, Sossion ameelezea matumaini kwamba baada ya kuondoka na kuachilia ngazi za uongozi wa KNUT, serikali itafungua tena mifereji ya fedha kwa chama hicho. Kujiuzulu kwake Sossion kumefanyika siku moja tu kabla ya uchaguzi mkuu wa chama hicho hapo kesho.
Miaka 10 ya uongozi katika chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT ilikamilika kwa machozi.
Men and women in Bomet.
Machozi yaliyotokana na kumbukumbu ya safari yake Wilson Sossion hadi kufikia upeo wa juu katika uongozi wa walimu. Akiwa amezingirwa na mkewe na wanawe watatu, Sossion alikumbuka alipoanzia katika wadhifa wa katibu wa KNUT tawi la Bomet kabla ya kuwa mwenyekiti wa taifa na hatimaye katibu mkuu.
It's those teachers who picked me because of exemplary work to lead them. And I thank the teachers of Kenya. Wherever you are, I'm happy. You are earning well. Let's continue fighting.
Ila kwa heri ya machozi kutoka kwa Sossion ambaye katika kipindi cha miaka 7 alipokuwa katibu mkuu alipigania haki na maslahi ya walimu, ilitanguliwa kwa hoja nzito zilizosheheni maudhui ya Biblia kabla ya kutangaza rasmi kuachilia ngazi za uongozi wa KNUT.
The Bible says at 50, man must retire. We don't do these things for eternity. There are times when you transit to other activities in life. And therefore today, I have decided that in the interest of Kenya National Union of Teachers continuity, its membership, myself, I hereby today, the 25th day of June 2021, bow out of Kenya National Union of Teachers leadership.
Sossion aliyechaguliwa katibu mkuu mnamo mwaka 2013 atakumbukwa kwa kuongoza mgomo wa walimu kwa siku nyingi zaidi katika historia ya migomo ya walimu nchini Kenya. Ufanisi wake mkubwa ni alipoongoza mgomo na kushinikiza mazungumzo baina ya KNUT na serikali kuhusu uandishi na mpangilio wa mkataba wa CBA ya mwaka 2017 hadi 2021. Hata hivyo, kuanzia mwaka 2019 mashua ya KNUT ilianza kupigwa kwa mawimbi makali. Kwa mfano, kati ya mwezi Juni hadi Agosti mwaka huo wa 2019, chama cha KNUT kilipoteza zaidi ya wanachama 100,000 na kusababisha KNUT kupoteza zaidi ya shilingi milioni 800 baada ya wanachama wake kupungua kutoka 187,000 hadi 51,000 pekee.
I trust that the government of Kenya, as I exit, because I've always been argument that as long as Sossion stays, the government will not release union dues. I'm making this passionate appeal, which international unions have done so through writings to the government of Kenya. I trust that the government of Kenya will find it necessary to allow union dues to flow to Kenya National Union of Teachers again.
Na baada ya kuondoka kwake sasa, macho yatawalenga Collins Oyo na katibu wa KNUT tawi la Kericho Stanley Mutai, waliokuwa wapinzani wakuu kwenye wadhifa wa katibu mkuu katika uchaguzi wa KNUT mnamo Jumamosi Juni tarehe 26.
At this stage, my chapter is closed in the labor movement. Let me leave it there and really thank you.
Shadrack Miti, KTN News.
Bila shaka tutafuatilia kwa kina yatakayojiri kesho.